Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu mshiriki katika somo letu la lugha ya Kiarabu, karibu tena katika mfululizo wa masomo yetu. Ama siku ya leo tutakuwa tunajifunza somo la 9 kama ambavyo anwani inakuonyesha, ad-darsu tasi'u. Katika somo hili napenda nitangulize kile ambacho kinafundishwa katika somo hili. Katika somo hili zinafundishwa kanuni za kusifia. Kwa Kiarabu sifa inaitwa na'atun, au kwa alif lam nasema an-na'atu. An-na'atu. Msifiwa anaitwa man'ut. Kwa niseme anwani yangu an-na'atu wal man'utu. An-na'atu wal man'utu, sifa na msifiwa. Kwa kifupi, ipo kanuni ambayo haipo kwenye kitabu, lakini napenda msomaji uichukue ili iwe ni dira kwako. Kanuni ya lugha inasema hivi: an-na'tu yatba'u al-man'uta fi i'rabihi mutlaqan. Hii ndio kanuni ya sifa na msifio katika lugha ya Kiarabu. An-na'tu yatba'u al-man'uta, sifa humfuata msifiwa fi i'rabihi mutlaqan, katika maelezo yake yote. Maana yake ni kwamba sifa inapomsifia mwanaume, msifiwa anapokuwa ni mwanaume, sifa naye lazima ije ya kiume. Sifa itamfuata msifiwa kwa hali zote alizokuwa nazo. Ikiwa msifiwa ni mwanamke, sifa nayo itakuwa ni ya kike. Msifiwa akiwa ni marufuu, amekuja kwa dhamma, sifa nayo itakuja kwa dhamma vile vile. Msifiwa ikiwa amekuja kwa fatha, sifa nayo itakuwa imekuja kwa fatha. Msifiwa akiwa amekuja kwa kasra, sifa nayo itakuja kwa kasra. Huku ndiko kumfuata msifiwa katika maelezo yake yote. Na kwa maneno hayo ndipo inatumia kanuni an-na'tu yatba'u al-man'uta fi i'rabihi mutlaqan, sifa humfuata msifiwa katika maelezo yake yote. Nitoe mifano miwili. Mfano wa kwanza niseme Dar es Salaam. Dar es Salaam, huu ni mji Dar es Salaam, niusifie kwa ukubwa. Seme Dar es Salaam madinatun, madinatun kwa maana ni mji. Nisifie kwa sifa ya ukubwa. Itakuwa kabiratun. Dar es Salaam ndio sentensi inayoeleza mwanzo wa sentensi mubtada, lakini habari yake ni madinatun kabira. Madinatun ni mji, sifa ya mji ni ukubwa. Kwa neno madinatun ndio msifiwa, kabiratun ndio sifa, ukubwa ndio sifa ya mji. Kwa hiyo sifa ni kabiratun, msifiwa ni madinatun. Kwa kuwa msifiwa hana alifu na lamu, hakuwa al-madina, sifa nayo ikuwa al-kabira, ikuwa kabira. Kwa kuwa msifiwa Ana jina la kike, ana te, madinatun, sifa nayo imekuwa kabiratun, haikuwa kabirun. Nitoe mfano mwingine, ishtaraitu. Ishtaraitu maana yake nimenunua. Ishtaraitu, ishtaraitu, nimenunua. Nilichokinunua kije katika picha hii, kitaban, kimekuja bila alif na lam, nakira. Kitaban kinakuja kwa tanwini. Kitabu chenyewe kiwe kipya, itakuwa hivi: kitaban jadidan, kitaban jadidan. Kwa kuwa anausifiwa ni kitabu na sifa yake ni upya, kitaban jadidan. Kitabu kimekuja bila alif na lam, ndio msifiwa. Sifa nayo inakuja jadidan bila alif na lam vile vile. Imekuja kwa tanwini, sifa nayo inakuja kwa tanwini vile vile. Hii ndio kanuni ya sifa kumfuata msifiwa. Kadhalika msifiwa atakapokuwa na kasra, sifa nayo utakuja na kasra vile vile. Labda niongeze mfano wa mwisho wa kasra, niseme dakhaltu, nimeingia. Dakhaltu, nimeingia. Fil baitil jadidi, fil baiti, fil baiti aljadidi, aljadidi, nimeingia katika nyumba mpya. Albaiti, fil baiti, nilipoingia ni katika nyumba. Nyumba yenyewe imekuja ikiwa ni maarifa kwa alif na lam, ndio inaosifiwa, sifa yake ni upya. Kwa kuwa anayesifiwa amekuja kwa alif na lam, sifa naye imekuja kwa alif na lam. Anaosifiwa ni majururu, imetanguliwa na harfu jari, imeingia kasra. Fil baiti, sifa naye inaingia kasra vile, fil baiti aljadidi. Kwa hiyo sifa inamfuata msifiwa kwa utaratibu kama uliouona. Adarsu tasiu, tuingie katika somo lenyewe, somo la 9. Man hadha rajulu, ni nani huyu mtu? Huwa Abbasun, huyu ni Abbas. Abbasu tajirun, Abbasi ni mfanyabiashara. Abbasu tajirun ghaniyun, Abbasi ni mfanyabiashara tajiri. Hamidun mudarrisun, Hamidi ni mwalimu. Hamidu mudarrisun faqiru, Hamidu ni mwalimu fukara. Ma hadha, ni nini hiki? Hadha tufahu, ili ni tunda tufaa. Atufahu, ili tufaa, fakihatun ladhidha, ni tunda lenye ladha tamu. Ma dhalika, ni nini kile? Dhalika usfurun, yule ni ndege mdogo mbayuwayu. Al-usfuru ta'irun saghiru, usfuru huyu ni ndege mdogo. Kwenye ta'irun na saghiru hapo ndipo palipokuwa na sifa na msifiwa. Al-arabiyya, Kiarabu, lughatun sahala, ni lugha nyepesi. Al-arabiyya lughatun jamila, Kiarabu ni lugha nzuri. Katika sentensi hizi mbili, al-arabiyatu lughatun sahala, kati ya lughatun na sahala hapo kuna sifa na msifiwa. Sentensi ya pili, kati ya lughatun na jamilatun pia kuna sifa na msifiwa. Ukikuta maneno yametofautiana katika maandishi, kwa mfano al-arabia, hilo neno la kwanza halimo kwenye sifa wala kwenye msifiwa, al-arabia, kwa sababu lenyewe lina alif na lam. Ama maneno mawili ya mwisho kuna lughatun na sahala au lughatun na jamila, hapo ndipo walipo na sifa na msifiwa. Ammarun talibun mujtahidu, Ammari ni mwanafunzi mwenye kujitahidi. Wa Mahmudun talibun kaslanu, na Mahmud ni mwanafunzi mvivu. Man anta, ni nani wewe? Ana talibun, mimi ni mwanafunzi. Anta talibun jadid, je wewe ni mwanafunzi mpya? Naam, ndiyo. Ana talibun jadid, mimi ni mwanafunzi mpya. Hayo ni maelezo ya somo la 9 alif. Somo la 9 lina sehemu alifu na b. Hiyo ni sehemu alif. Ama tukianza na mazoezi yake, tamarinu. Muhammadun talibun qadim, Muhammad ni mwanafunzi wa zamani. Dhalika arrajulu mudarrisun, je, dhalika arrajulu Mudarrisun jadid, je, yule mtu ni mwalimu mpya? La, hapana. Huwa tabibun jadid, yeye ni daktari mpya. Hadha darsun sahlun, hili ni somo jepesi. Abbasun tajirun shahir, Abbasi ni mfanyabiashara mashuhuri. Bilalun muhandisun kabiru, Bilali ni injinia mkubwa. Al-Inkilizia, Kiingereza, lughatun sa'ba, ni lugha ngumu. Anta rajulun ghaniyun, je, wewe ni mtu tajiri? La, hapana. Ana rajulun faqir, mimi ni mtu fukara. Alqahiratu madinatun kabira, Kairo ni mji mkuu. Anta mudarrisun qadimu, je, wewe ni mwalimu mkongwe, mwalimu wa zamani? La, ana mudarrisun jadid, mimi ni mwalimu mpya. Hamidun talibun kaslan, je, Hamidi ni mwanafunzi mvivu? La, hapana. Huwa talibun mujtahidun, yeye ni mwanafunzi mwenye kujitahidi. Baada ya zoezi namba 1 tuliangalia zoezi namba 2. Maagizo ya zoezi namba 2 yanasema kama ifuatavyo. Zoezi namba 2 maagizo yake yanasema wa fil faraghi, weka katika nafasi iliyokuwa wazi. Fil jumali al-atiya, katika sentensi zifuatazo, na'atan munasiba, sifa yenye kufaa kuwekwa. Angalia sentensi zifuatazo. Sentensi ya kwanza ambayo ina faragha ndani yake, wewe unatakiwa uijaze. Namba 1, Khadija. Khadija talibatun. Khadija ni mwanafunzi. Khadija talibatun. Maagizo yanakuambia hivi: dhaa fi faraghi, weka katika nafasi iliyokuwa wazi. Fil jumali al-atiya, katika sentensi zifuatazo, na'atan munasiba, uweke sifa inayofaa kuwekwa ambayo inaleta maana sahihi. Khadijatu talibatun, Khadija ni mwanafunzi. Mimi nasema mujtahidatun. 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 Khadija ni mwanafunzi mwenye kujitahidi. Mujtahidatun ndio naatu, ndio sifa. Talibatun ndio msifiwa. Angalia namna alivyokuja, amekuja akiwa na te ya kukunjwa, msifiwa, sifa nayo ina te. Amekuja akiwa hana alif na lam, sifa nayo haina alif na lam. Amekuja kwa dhamma, sio kwa fatha wala kwa kasra, sifa nayo imemfuata msifiwa. Huo ni mfano mmoja. Mfano wa pili ambao utakuwa ndio wa mwisho ambao katika mfano nayokupa, umepewa neno Khalidun. Khalidun tajirun. Khalidi ni mfanyabiashara. Tajirun. Sehemu ilikuwa wazi, mimi napokea neno shahirun. Shahirun. Khalidi ni mfanyabiashara mashuhuri. Angalia msifiwa huyu ni tajirun, sifa yake ni shahirun. Sifa nayo imekuja kama msifiwa alivyokuwa, bila alif na lam, kwa dhammateni, tena ikiwa ni ya kiume kama alivyokuwa yeye mwenyewe. Hilo zoezi namba 2. Zoezi namba 3. Zoezi namba 3 umepewa sifa. Katika zoezi namba 3 wewe unatakiwa umlete msifiwa. Zoezi namba 2 ambalo ndio hivi tunalimaliza, umepewa msifiwa, wewe ulete sifa. Zoezi namba 3 ni kinyume chake. Maelezo yanasema hivi, maagizo: dha fil makani alkhali, weka katika nafasi zilizokuwa wazi. Fil jumali alatia, katika sentensi zifuatazo, man'utan munasiban. Man'utan, msifiwa anayefaa kuwekwa. Namba 1, umepewa neno al-arabiyya. Al-arabiyya, Kiarabu, sifa yake ni sahlatun.
Kiarabu kuna dash alafu sahla. Ili sentensi iwe kamili hapo tutasema Kiarabu ni lugha, al-arabia lughatun sahla, Kiarabu ni lugha nyepesi. Mfano wa pili, ana, mimi. Kuna sehemu ya kumleta msifiwa ambaye sifa yake itakuwa ni qadimun. Qadimun, kongwe au ya zamani. Qadimun. Mimi nitasema ana, mimi, mudarrisun, mudarrisun qadimun, mimi ni mwalimu wa zamani. Hiyo ni mifano miwili katika sehemu ambayo unatakiwa umlete msifiwa. Zoezi namba 2 ni kutaka ulete sifa baada ya kuwa umeshapewa msifiwa. Zoezi namba 3 unatakiwa umlete msifiwa sababu sifa umepewa. Zoezi namba 4 ni sehemu ya kujisomea. Ikra, soma. Kuna neno kaslanu. Kaslanu ni mvivu, jawanu ni mwenye njaa, atushanu ni mwenye kiu, ghadbanu ni mwenye hasira au kasirika, malanu ni kitu kilichojaa. Ana jawanu, mimi nina njaa. Anta jawanu, je wewe una njaa? La, hapana. Ana atushanu, mimi nina kiu. Limadha almudarrisu ghadbanu alyawm? Limadha almudarrisu ghadbanu alyawma? Kwa nini mwalimu amekasirika leo? Alkubu malanu, alkubu malanu, alkubu ni glasi. Alkubu malanu, glasi imejaa. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Allughatu ni lugha. Shahirun ni mashuhuri. Almadina ni mji. Atairu ni ndege. Alyauma ni leo. Kaslanu ni mvivu. Jawanu ni mwenye njaa. Atushanu ni mwenye kiu. Malanu ni kitu kilichojaa. Ghadbanu ni mwenye hasira wala kasirika. Alusfuru ni ndege mdogo, ile ndege mbayuwayo. Mpaka hapo tunakuwa tumefika mwisho wa somo la 9 alifu. Hili somo lina alifu ambayo ni sawasawa na a. Tujiandae kulisikiliza somo la 9 sehemu B. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.